Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa leo ameungana na waumini wa dini ya Kiislamu katika swala ya Eid el Hajj kitaifa iliyofanyika katika msikiti wa Mohamed wa Sita uliopo Kinondoni hapa Dar es Salaam, ambapo pia ilifuatiwa na baraza la Eid muda mfupi baada ya kumalizika kwa swala hiyo.
Pongeze sana na taasisi yetu ya BAKWATA kwa kazi nzuri inayofanywa ya kuunga mkono serikali yetu. Nimemsikia hapa naibu katibu mkuu akieleza mkakati mlionao wa kuiunga mkono serikali yetu katika utoaji wa huduma za jamii kwa jamii yetu.
Akizungumza katika baraza la Eid, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amelipongeza Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika mambo mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu na afya, lakini pia katika kuhamasisha.
Nataka nafasi hii kupongeza kazi kubwa mnayoifanya ya kuieleza vizuri siku hii muhimu kwa taifa hili, vyombo vya habari, kwa kueleza na kuhamasisha wananchi kujitokeza siku hiyo ya tarehe 23 mwezi wa 8, na kila mmoja anayetumia nafasi yake kuieleza vizuri siku hii kwa kuhamasisha Watanzania kujitokeza. Na mimi nitoe wito wa Tanzania, siku hii tujitokeze, ni siku muhimu sana sana. Maendeleo yetu yanatokana na kujua idadi tuliyopo nchini.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana amesema waumini wa Kiislamu wataendelea kujenga na kuimarisha umoja, lakini pia kushirikiana na serikali hususan katika zoezi linalotarajiwa kufanyika sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu.
Kwa hiyo swala la sensa tunaweza tukasema tumemaliza. Waislamu wameelewa kwamba sensa inaweza ikafanyika na sensa ni nzuri na ndiyo msingi mkubwa wa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na maendeleo ya taifa na nchi kwa ujumla.
Awali, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum aliwakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu nchini kuzitumia siku hizi tatu kuanzia leo kuchinja kwa ajili ya kutimiza sunna ya Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Lakini tuwakumbushe wanyama ambao tunaowachinja, al-an'am, kwa maana ya ngamia, ng'ombe. Watu saba wanaweza kushirikiana kuchinja mnyama mmoja, ama mbuzi na kondoo mtu mmoja mmoja. Tuchinje wanyama hawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataba al-ihsana ala kulli makhluqin, ameandika kukitendea wema kila kiumbe. Idhan tunapowachinja wanyama hawa tuwastareheshe kabla ya kuwachinja. Wape chakula kwanza, wape maji kabla ya kuwachinja.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.